Nimeshatoka chumba cha habari, kwa hiyo sina mashaka tena na niko tayari Mtanzania nikujulishe yale ambayo tutakuwa nayo. Kule chumba cha habari kidogo kulikuwa na shughuli mara unatoka kompyuta hii unaenda kompyuta nyingine, unabadilisha faili hili kwenda lingine, na mpaka unafika hapa kikweli lazima uwe makini kama ambavyo tunazingatia maelekezo. Mimi ni Godfrey Kusolwa, hii ni Habari Clouds na tutaanza na tochi, lakini Fatma Likwata pia yuko tayari kutupeleka viwanjani. Fatma, kuna nini leo?
Leo bwana ni siku ya tatu ya mwisho ya maombi ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli alitutaka wananchi tuendelee na maombi ya siku tatu kwa ajili ya kuiombea taifa letu kuhusiana na ugonjwa wa corona. Kwa leo ni ile siku ya mwisho, lakini naamini kwamba watu watafanya kama ni utamaduni wao wa kuendelea kuomba kwa sababu ugonjwa bado upo.
Na hilo Fatma usio nalo shaka nalo, tutakuwa nalo hapa, tutakuwa nalo baadaye kuona namna ambavyo Watanzania wameshiriki katika ibada katika siku hizi tatu.
Sawa.
Kwa hiyo hilo usio na shaka nayo Mtanzania ambao unatutazama usio na shaka na hilo. Karibu sana. Wakati Fatma anaongelea siku tatu za maombi mfululizo kwa kutokana na maelekezo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, tutakuja kuangalia hapo baadaye namna ambavyo Watanzania wameweza kushiriki katika siku hizo tatu. Lakini tuangalie ili janga la corona. Na leo Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Zainab Chaula ametembelea kiwanda kidogo cha kutengeneza mavazi maalum kwa ajili ya watoa huduma za afya na kupongeza kasi ya ushonaji wa mavazi hayo. Huyu hapa.
Lakini naomba niwapongeze, nimpongeze sana mkurugenzi, amewapa moyo na hakika amewapa material na hakika amewawezesha. Kwa hiyo jukumu letu sisi viongozi ni pale ambapo unaona kuna juhudi zinafanyika kama nchi, kama taifa, tuna wajibu wa kufanyia kazi. Kwa hiyo ziara yangu hii na mkurugenzi ambaye mnamfahamu, ili tuweze kujua tunatokaje.
Katibu Mkuu Dr. Chaula ameagiza Muhimbili kupeleka vazi hilo katika mamlaka za kuthibitisha ubora ili vazi hilo lianze kutumika rasmi sasa kwa wataalamu wa afya.
Mpaka hapa tumefika, tunataka sasa kujifunza zaidi uimara wake, ubora wake, soko letu ni kina nani, na tukitaka kuongeza uwezo tufanyeje. Corona ipo, inaambukiza, is preventable.
Hospitali ya Taifa Muhimbili imeamua kutengeneza kavaro ambayo ni moja katika vifurushi vya kujikinga na maradhi ya korona. Tuliamua kufanya hivyo baada ya kuona hili vazi halipatikani, sio Tanzania tu, duniani kote.
Haya ndivyo ambavyo Dr. Chaula, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, alipokuwa akitembelea Hospitali ya Taifa Muhimbili kuangazia mavazi hayo maalum kwa ajili ya mapambano dhidi ya virusi vya korona hasa kwa watoa huduma. Tuangalie sasa Watanzania namna ambavyo katika maeneo mbalimbali walivyoweza kushiriki siku tatu mfululizo za maombi kwa Mungu waweze kuepusha janga hilo hapa nchini kufuatia maelekezo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliwataka Watanzania kwa imani zao kufunga na kusali kwa siku hizo. Torch ya Clouds habari imeangazia baadhi ya maeneo ya mikoa hapa nchini. Tuanze na mkoa huu.
Tochi ya mwanahabari wetu Joktan Mnyefu imezungumza na baadhi ya wakazi wa mji huo.
Hili janga tulilonalo katika nchi yetu ni kubwa sana. Amegundua kwamba hakuna namna yoyote zaidi ya kumlilia Mungu.
Mimi kwanza nimpongeze Rais kwa kuamini katika nchi pamoja na maendeleo yake. Lakini ni mtu ambaye anamcha Mungu. Anatushirikisha wananchi, kila mtu kwa imani yake.
Nordfrey Sanga ni mchungaji wa kanisa la EAGT na Sefania Tweve wa TAG wanapongeza hatua hii.
Kiongozi wetu Rais John Magufuli aliposema makanisa Yaombe siku tatu, nimeshangaa sana, maana ameenda kibibilia kabisa.
Katika hali ya kuweza kumwomba Mungu, tunaamini kwamba hili tatizo litakwenda kuondoka, kwa sababu tumeweza kumshirikisha ambaye ndiye Mungu mwenyewe aliyeweza kutuumba.
Wakati haya yakiendelea, jeshi la polisi mkoani Njombe limeanza utaratibu wa kupuliza dawa kwenye magari yote ya abiria ili kuwaua virusi na bakteria.
Kuna utaratibu maalum ambao utafanywa, na utaratibu huo haya magari yote yatatakaswa, yote yatamwagiwa dawa, na maeneo yote ya mikusanyiko wa watu yatamwagiwa dawa.
Tuigeuzie tochi yetu mkoani Kigoma ambapo mwanahabari wetu Emmanuel Matinde anatujuza kuwa siku tatu za maombi mkoani humo zimekwenda vizuri, huku Shehe mkuu wa mkoa wa Kigoma Shehe Hassan Kiburwa ameongoza dua ya kuiombea nchi, huku waumini wakishiriki dua hiyo kwa kuchukua tahadhari.
Allah subhanahu wa ta'ala innaka ala ma tasha'u qadir wa ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaykal masir.
Na baadaye ujumbe ukatolewa kwa wananchi.
Tunamshukuru Rais kutuzindua katika jambo hili. Kwa hivyo wajibu wetu tumefanya, na mimi naamini dua hii itajibiwa. Mtume swalla salam anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba fa inna Allaha la yastajibu du'aun min qalbi ghafilin. Muombeni dua Mwenyezi Mungu mkiwa na hakika ya kujibiwa.
Mpaka juzi tulikuwa na watu 98 kwenye vituo vyetu vya karantini. Watu wa Kigoma Ujiji hapa hapa, kati ya wao watu 6 tu ndio walikuwa wa nchi jirani za DRC na Kongo, lakini wengine wote 91, 92 ni ndugu zetu wanaotoka Ujiji, wanaotoka Mwandiga wapi, ambao wanaendesha vile vyombo vinapeleka bidhaa kule.
Huko jijini Mwanza, Sara Onesmo anaangazia namna siku hii ya tatu ya maombi maalum kwa taifa ilivyokamilika. Waumini wa dini mbalimbali katika imani zao wameitikia wito huo na kuliombea taifa la Tanzania ili kuepukana na janga la virusi vya korona.
Tuna uhakika wa kile tunachokifanya leo. Tuna ujasiri mkubwa kwa sababu tulishaamriwa kwa habari ya pepo. Tumeamriwa tutoe pepo. Korona ni pepo ambaye anaua, hapaswi kuachwa kuishi.
Tusifanye masala na maradhi yanayoua dunia nzima, wa Marekani, wa China, wa Taliani, wapi, wa Afrika wenzetu huko Kongo, Zaire, sijui wapi. Tusifanye masala ndugu zangu.
Katika harakati hizo za kupambana na ugonjwa wa korona, tahadhari mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa.
Wadau tunaomba kwa yoyote atakayeguswa kama alivyoguswa mwenzetu Mr. Tabasamu, basi ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya iko tayari kwa ajili ya kupokea hivyo vifaa na kuhakikisha kwamba tunavisambaza kwa wananchi.
Vipima joto hivi tawaomba tu wapeleke kwenye stendi yetu kuu ya Sengerema, lakini wapeleke kwenye vituo vyetu vya afya Katunguru, Kagunga, Busisi na kituo cha afya Sengerema.
Tuhitimishe kwa kuangazia siku ya tatu ya maombi jijini Dar es Salaam, ambapo Sheikh Mohamed Msagula ni imamu wa Masjid Twahid uliopo Kigamboni daraja la Nyerere jijini Dar es Salaam ana imani kubwa kwamba Tanzania itavuka mtihani huu.
Inshallah Mwenyezi Mungu mwenye kutoa na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuleta hayo yote. Tunamuomba kwamba kwa dua zetu, kwa kushirikiana na kiongozi wetu, Mwenyezi Mungu atatuondolea na atatupa neema kama vile hatukuwa na matatizo.
Wakati huo huo, mchungaji wa kanisa la Roma parokia ya Vijibweni jijini Dar es Salaam, Gerard Mulilo, pamoja na kuwataka waumini wake kuendelea kufanya maombi juu ya janga hilo, amesema Mungu ameifanya dunia kuwa sehemu ya changamoto na misukosuko ili kutambua uwepo wake.
Kama vile rais amesema, tunahitaji huruma ya Bwana, tunahitaji maombi, tunahitaji kumtegemea Bwana wakati huu mgumu, ili Mungu atusaidie, atuwie radhi na atupee neema ili tuweze kupata nguvu, tusikate tamaa.
Baadhi ya wakazi wa jiji hilo wakawa na maoni juu ya siku ya tatu za maombi.
Tumeendelea kumpigia Mungu magoti na kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ametuepusha kwanza mpaka kufikia hali hii, anazidi kutuepusha.
Inafaa tu kuzidisha maombi, na maombi tuliyoyafanya ndani ya hizi siku tatu, tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia Na janga hili la korona.
Haya, siku tatu za maelekezo ya Rais Dr. JPM za kuomba taifa ama kuliombea taifa dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, na bila shaka tuendelee kusali. Sasa wakati jiji la Dar es Salaam na maeneo ya mikoa mbalimbali nchini likiendelea kukabiliana na virusi vya korona, wananchi wameiomba serikali kutupia jicho sakata la sukari kwa sababu bidhaa hiyo inaonekana kupanda bei kila siku, hasa kipindi hiki cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Taarifa zaidi na Salomu Nyimkuu.
Bei ya bidhaa hiyo muhimu kwa sasa imepanda kutoka shilingi 2800 hadi kufikia zaidi ya shilingi 4000. Na hizi ndio kauli za baadhi ya wakazi wa jiji hilo.
Wenzetu Waislamu wanaingia kwenye mfungo. Bei tumetoka kwenye 2500, 2800 mpaka imefika 4000. Tulikuwa tunaomba serikali isaidie, maana kuna hatari na vitu vingine vyakula kupanda.
Kipindi hiki sisi kama wananchi au kama taifa ni kipindi ambacho ni janga. Kwa hiyo si vizuri kujipatia kipato zaidi kwa ajili ya fursa hii au ya nafasi hii ya kipindi hiki kigumu ambacho tulichonacho cha ugonjwa wa korona.
Malalamiko ya kupanda kwa bei yamezizima kila kona, na sasa mtendaji mkuu wa Tume ya Ushindani wa Kibiashara anaamua kupita kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kubaini hali halisi.
Sheria ya ushindani inakataza wafanyabiashara kuto supply bidhaa na kutengeneza uhaba ambao sio rasmi na hivyo bei kupanda sokoni. Hii ndio sababu iliyotufanya sisi tukaamua kufanya operation ili kujiridhisha kama kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wameficha bidhaa.
Baada ya kubaini ukweli kuhusu sakata la bei ya sukari, Mruma anatoa kauli hii kwa wananchi.
Tumeona hapa kuna tani kama 15 hivi, na kule tulikoanzia kwenye hiyo operation tuliona kama kuna tani 10 hivi. Kiasi hiki bado ni kidogo, kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuwezi tukatoa hitimisho kwamba kuna tatizo la ziada. Tutaendelea kufanya uchunguzi na kisha tutakapojiridhisha tutatoa taarifa kwa umma kuhusu mwenendo wa tabia hii ya kuficha bidhaa.
Endapo changamoto ya mfumuko wa bei ya sukari haitatatuliwa mapema na mamlaka husika, huenda ukawa ni mzigo mwingine kwa wananchi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Dar es Salaam ni jiji maarufu na kubwa la kibiashara hapa nchini, hata kwa nchi za Afrika Mashariki, na limewahi kuimbiwa nyimbo kadha wa kadha, Bongo Dar es Salaam na nyimbo nyingine ya kusifia jiji hilo lenye ushawishi wa kuwa na mandhari nzuri. Lakini mvua ikifuliza kwa saa 24, jiji hilo hukumbwa na changamoto mbalimbali kwenye makazi ya baadhi ya watu, lakini pia changamoto kubwa ni miundombinu. Sofia Kesi anatusimulia.
Wakazi wa Dar es Salaam ujanja mwingi, lakini mvua ikifululiza kwa saa 24 mji huu hukumbwa na changamoto mbalimbali kwenye makazi ya baadhi ya watu, lakini pia changamoto katika miundombinu. Tochi yetu hii leo imemulika pale eneo la Jangwani manispaa Ilala, ambapo sehemu ya barabara ya Morogoro imefungwa. Hakuna gari linaloruhusiwa kupita. Hii ni kufuatia mto Msimbazi ambao unakatisha katika eneo la Jangwani kufurika. Eneo hili ni nyeti sana kwa sababu ndio makao makuu ya magari yaendayo haraka maarufu mwendo kasi, lakini pia ni lango kuu la kuingilia Kariakoo na Posta kwa watu au magari kutokea eneo mbalimbali za wilaya ya Ubungo na Kinondoni. Athari hizi zimetokana na mvua kubwa zilizonyesha kwa siku mbili mfululizo, kama ambavyo mamlaka ya hali ya hewa nchini ilivyotoa utabiri wake. Na sasa watu wanalazimika kutembea kwa miguu, bodaboda zinatumia mbinu mbadala kuvusha watu, huku nao wakijipatia kipato. Tochi ilibaini kufungwa kwa barabara hii, na hivyo inatumia nafasi hii kukujuza wewe mkazi wa Dar es Salaam kuwa makini pale unapotaka kutumia njia hii. Itakupasa kusikia mamlaka husika zinasema nini.
Haya, hiyo ni Dar es Salaam. Hem, tutoke Dar es Salaam twende kule mkoani Tabora. Inasemwa ni Toronto ndogo ya Afrika, na kikubwa kuna mkazi wa mtaa wa Kizigo katika manispaa hiyo, Jennifer Peter, yeye anaomba Wasamaria wema kumsaidia matibabu ya mtoto wake ambaye ana umri wa miaka 6, lakini kutokana na maradhi yanayomsumbua mtoto huyo hawezi tena kutembea. Idi Nidudu kutoka mkoani humo, taarifa yake inafafanua.
Kwa mujibu wa maelezo ya mama wa mtoto, anasema Lameki Musa alizaliwa mzima wa afya kijijini kwao wilaya ya Sikonge, na alipofika umri wa miaka 2 alianza kuugua homa kali pamoja na kushindwa kupumua. Baba wa mtoto ambaye walikuwa wakiishi pamoja alishauri wampeleke kwenye tiba za asili, ambapo aliendelea kupata tiba hizo zaidi ya miaka 2 bila mafanikio.
Tulikuwa kijijini, akasema twende mjini tukatafute hela tumtibu mtoto. Sasa akafika kule mjini akanipangia chumba, akawa ameenda kutafuta hela. Alivyoenda kutafuta hela hajapatikana, akawa amekimbia.
Kutokana na hali ya mwanaye, aliamua kupita mitaani kuomba ili apate matibabu ya uhakika, na alifanikiwa kufika serikali ya mtaa alipokelewa.
Inatia huzuni. Nikamwambia nini tatizo? Nilikuwa na mume wangu, tumetokea kijijini, kufika hapa tumepanga chumba, alikuwa anaenda kutafuta hela anarudi, anaenda kutafuta hela anarudi, karudi kama mara tatu, mara yani alipoenda mazima hajarudi. Hatimaye mimi nishije, mtoto anaumwa, anahitajika lishe, hali yake ni mbaya.
Mbaya zaidi, baba wa mtoto mpaka sasa hajulikani aliko, jambo ambalo linamfanya Jenifa ajute na hajui mwanaye atapona lini.
Aongei wala simami wala kai. Ana miaka 6. Kwa sasa sina uwezo wa kumsaidia mwanangu. Naomba wananchi mnisaidie mwanangu apate kupona.
Saulo Simoni na Mariam Juma ni majirani na nyumba anapoishi. Wanaeleza kusikitishwa na hali ya mtoto huyu na kuomba msaada zaidi kwa atakayeguswa.
Huyu binti akabaki yupo tu. Sasa huyu mtoto akawa amekosa msaada wa kuweza kusaidiwa.
Wanaume wana matendo mabaya sana. Jinsi huyu mwanaume alivyomkimbia huyu binti na mtoto wake, wanaishi mazingira magumu kweli.
Joha Mwiga na Mwajuma Mtesha ni wanaharakati wa kutetea haki za mama na mtoto.
Wanaume wengi huwa wanapenda faraja tu, lakini huzuni siku zote huwa hawaipendi wanaume. Ikiwezekana serikali imtafute popote alipo, akipatikana awajibishwe kama mtuhumiwa mwingine.
Wachukue hatua kali kwa huyu mwanaume aliyomtelekeza huyu binti, kwa sababu ni kitendo cha ukatili alichofanya kistahili katika jamii, kwa sababu huyu binti bado ni mdogo na bado anateseka kutokana na mtoto huyu jinsi anavyoumwa.
Kwa atakayeguswa awasiliane na kituo hiki cha Clouds TV kwa maelekezo zaidi ya namna ya kumsaidia.
Tuungane pamoja kumsaidia mtoto huyo, hana hatia yoyote kabisa, na kupata namba, tumepata namba ya mama yake Jennifer Peter ambaye yuko mtaa wa Kizigo Manispaa Tabora pale. Namba yake ni 0713 600 159, yani 0713 600 159. Unaweza ukampata na unaweza ukamsaidia endapo utakuwa umeguswa na janga hilo la mtoto wake ambaye anaumwa na maradhi. Tuvuke sasa mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, twende nje kule ambako tunajiunga na Mtanzania anaishi nchini Ujerumani, anaitwa Dr. Malumbo Salim. Yeye anaishi katika mji wa Bonn na anazungumza nasi moja kwa moja, bila shaka atakuwa nasi. Dr. Malumbo, tueleze hali ya Ujerumani kuhusiana na mapambano dhidi ya COVID-19. Ujerumani vipi? Maana haitajutajwi sana katika nchi za Ulaya ambazo zinaathirika pakubwa.
Idadi ambayo imethibitishwa kwa siku ya leo Jumapili ni wagonjwa 143,724 na vifo vilivyothibitishwa ni 4538 na wagonjwa 80,584 wamethibitishwa kwamba wamepona. Idadi ya maambukizi kwa sasa hivi imepungua sana kutokana na lockdown ambayo inaendelea. Maambukizi bado yapo, lakini ile kasi imepungua sana kutokana na wiki zilizopita.
Katika baadhi ya mataifa ya Ulaya, Dr. Malumbo, kumekuwa na kufungiwa ndani kwa wananchi wake. Kwa Ujerumani hali ikoje?
Tunashukuru serikali ya Ujerumani kwa sasa hivi idadi imepungua, na serikali ilitangaza tena kwamba siku au tarehe 30 mwezi huu, mwisho wa mwezi huu watakaa tena kujadili kama hii lockdown itaendelea au watalegeza masharti kidogo ya kufanya watu wapate social life kidogo, watembee. Hali kwa sasa ni shwari Ujerumani, na kama mnavyofahamu, nilivyowafahamisha hapo mwanzo kwamba idadi ya maambukizi au kasi ya maambukizi imepungua, japokuwa idadi inaongezeka.
Dr. Malumbo huyo Mtanzania ambaye anaishi nchini Ujerumani katika mji wa Bonn akielezea hali inavyoendelea ya mapambano dhidi ya janga la dunia la corona. Kwa sasa ni Mwewe, sasa tupumzike tuone amepita wapi, kaona nini Mwewe. Huyu hapa.
Matukio mengi ya nyumba kushika moto na wakati mwingine kuteketea kabisa katika maeneo yenye umeme mara nyingi huchangiwa na shoti ya umeme. Vilio na majonzi hutawala kwa wale ambao hufikwa na janga la moto, hususan pindi wanaposhindwa kabisa kuokoa mali ambazo zinakuwa zimeteketea kwa moto. Waswahili wanasema usisubiri ya kufike ndio uanze. Oh, ningejua ningechukua hatua, yanabaki kuwa majuto ni mjukuu. Mwewe anaishuhudia waziwazi hofu ya wafanyabiashara na wakazi hawa wakawe ikiwa imetanda vilivyo. Ndiyo, imetanda baada ya nyaya za umeme kupitishwa karibu kabisa na paa la nyumba. Hofu imepamba moto zaidi baada ya nyaya hizo kuunganishwa eneo ambalo linahisiwa kuwa si salama, kwani nyaya hizo ni zile ambazo huelekezwa kwenye transformer. Mwewe si mtaalamu, lakini jicho lake linaposhuhudia hali ya nyaya hizo hakika linaingiwa na hofu. Hebu ona nyaya hizi zilivyofungashwa hapa, umeona eh? Chonde chonde wahusika, kama mwaona hili ni sawa na mwasubiri janga litokee, haya, lakini kama si sawa, uungwana ni kuchukua hatua. Waondoleeni hofu wazawa hawa wakawe, waendelee kuendesha biashara zao kwa amani na utulivu. Zake Mwewe ni kuonyesha tu, mambo mengine ya kitaalamu hayamuhusu, na kisha huyo anaruka zake.
Haya, Mwewe kafanikiwa kupita pale kwenye duka la kwa Mpemba, soko kuu la Kawe. Bila shaka kaona hicho ambacho kaonesha. Sasa kabla ya kumpisha Fatma Likwata viwanjani, tuangalie maoni yako mtazamaji kabla ya kwenda viwanjani kuhusiana na siku tatu za mfululizo za maombi ya kuliombea taifa dhidi ya janga la corona. Gasto Case, yeye ni mtu wa kwanza pia, na pengine maoni haya tukayasoma tukayapitia baadaye. Naona mtandao naambiwa bado, lakini Fatma bila shaka atakuwa tayari kutupeleka viwanjani. Fatma.